Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kuna moja ya tatizo ambalo limejitokeza mtandaoni ni ka ugomvi fulani hivi ka Mbwana Samatta, I mean eti Mbwana Samatta do GIGY Money. GIGY Money na Kerry Mastori naona mtandaoni wameamua kuchafua, yani kila mmoja anaongea anachofikiria, kila mmoja anaongea anachojisikia, kila mmoja anajaribu kumtetea mwingine. Bwana jana Wema Sepetu aliposti picha ambayo inamuonesha mtoto ambaye alikuwa anatamani kuwa naye na yeye, kwa sababu yeye mwenyewe alikiri akasema my ovaries, akasema oh my ovaries, akawa ameashiria dalili fulani hivi za kulia kana kwamba anatamani kuwa na mtoto na yeye, lakini kwa bahati mbaya hawezi akampata. So akawa amelalamika vile. Mara baada ya kulalamika vile kwa kusema my ovaries, basi watu wengi wakawa wameenda pale kumfariji, akamwambia dada Wema, usilalamike sana kwa sababu hauwezi ukaijua future yako. Mwenyezi Mungu anaweza kakupa at any time t. Na cha kushangaza zaidi, Mwenyezi Mungu huwaga ni wa ajabu sana. Anaweza akakupa mpaka mapacha ambao wewe hata hujawahi kutegemea kwamba ungeweza kuwapata watoto mapacha kwa mpigo. Kwa hiyo dada Wema, please, please, please usimlalamikie Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndiye ambaye hugawa riziki ya kila mja wake. So yalikuwa ni maneno ambayo aliweza kuyaandika shabiki mmoja wa Wema Isaac Sepetu, lakini pia tuliona namna ambavyo watu waliweza kureact kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. E bwana, unaambiwa Kerry Mastori aliweza kuandika ujumbe ambao uliwaboa baadhi ya watu, na miongoni mwa watu ambao waliboreka na huo ujumbe ni GIGY Money ambaye aliweza kutumia akaunti yake ile ya Instagram kuweza kuashiria ni kwa namna gani ambavyo ameboreka na kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na Kerry Mastori. Kerry Mastori aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hivi kweli Wema Sepetu kashindwa kabisa kupata mtoto? Akaweka emoji za kucheka akasema, lakini kaweza kujipunguza unene. Da, akawa amecheka kicheko. Then GIGY Money akaja akamwambia, hajashindwa Kerry, muda wa Mungu ndiyo sahihi, sio nyie mahakimu wa midomo. Ipo siku mtashangaa Mungu ana miujiza yake sana sana. Then akaachilia emoji ya kushukuru, akawa ameshukuru kwa kila ambacho alikuwa amekiandika na safari ikawa imeishia hapo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Wema Isaac Sepetu ana shida sana na mtoto, lakini unaweza pia ukaona ni kwa namna gani ambavyo baadhi ya watu maybe wanamdhihaki kwa kutania, lakini pia namna ambavyo baadhi ya watu wako mbele kabisa kuhakikisha kwamba wanamtetea kwa namna moja ama nyingine, na Wema Isaac Sepetu anakuwa anaishi maisha ya amani kwa namna kama hiyo. E bwana, niambia kwa kile ambacho wewe unakihisi, I mean kwa kile ambacho wewe unakihisi, ni jambo gani ambalo kama ungepata wasaa kuweza kumshauri Wema Isaac Sepetu ungelifanya kwa ajili ya Wema Isaac Sepetu kuyapata mafanikio, especially kumpata mtoto? Ongea nami kwa njia ya comment and has been, and kisha pia ninajibu kile ambacho utakuwa umeniandikia. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill has Billion, nitage HB has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.